Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo vipi mdau wangu, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ambako leo nimekujia na kubwa kuliko. Yani hapa leo nitamzungumzia dada Zarina Hassan ama Zari is a boss lady, kumrushia kijembe ex wake, baba wa watoto wake, Simba wetu Nasibu Abdul ama Diamond kwa jina maarufu. Na hii tunakumbuka ilikuwa ni kapo ambayo ina nguvu sana hapa mjini, yani ilitikisa sana, lakini kidudu moto kikapita, mambo yakaharibika na sasa imebaki kuwa story tu. Je, unataka kujua ni kijembe cha aina gani? Basi tega sikio lako kwa makini mwanzo mpaka mwisho nikupe story. Ikumbuke kuwa hii si mara ya kwanza wawili hawa kurushiana vijembe tangu walivyobwagana mnamo mwezi wa pili mwaka huu hapa. Nikurudisha nyuma kidogo, kuna kipindi Zari alitumia mtandao wake wa Instagram kuweka video ambayo inasikika wimbo wa Diamond uitwao Sikomi. Kisha mwanadada huyo kuweka caption inayosomeka utakoma tu mwenzangu. Na hii ni kutokana na ujumbe wa ule wimbo wa Diamond uliokuwa ukieleza maumivu ya mahusiano yake aliyokuwa akipitia, kugombana na wapenzi wake, hatimaye kuachana. Lakini alitia mkazo kwamba hakomi, bado tu ataendelea kupenda penda. Na ndiyo sababu ya Zari kumjibu kwamba utakoma tu mwenzangu, kwamba hayo yote huwa yana mwisho wake, unahangaika we lakini mwisho unakuja kutulia. Na hapo hapo pia Diamond naye aliweka hiyo hiyo ngoma kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika, unajua nyimbo nyingine unaziimba ila hata wewe mwenyewe zinakuja kukuingia baadaye. Na haikuishia hapo, kwa imekuwa ikionekana mara nyingi sana Zari kurushiana vijembe na wapenzi wa Diamond, hasa Hamisa. Kuna kipindi Zari kupitia Snapchat yake aliposti picha 7 na kila picha kuiandikia caption yake ya vijembe kwa Hamisa. Na picha ya kwanza aliposti akiwa yeye na Diamond na kuandika, mdogo kila siku ni mdogo, mdogo na mzuri, lakini huwezi kupata mwanaume wako. Mwanamke gani ambaye haujiamini? Kama unajiamini na uzuri na akili, basi tuone ni mwanaume gani atakutaka baada ya hizi drama. Akaposti picha ya pili akiwa na Diamond pia na kuandika, hukuwa mwanamke yule yule uliokuwa ukilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Lulu amekuibia mwanaume wako Majizo, lakini ulifanya hivyo hivyo hata kama ulijua inauma. Mungu hawezi kukubariki furaha yako pale unaposababisha mwanamke mwenzako maumivu, kamwe hawezi. Akaposti tena picha ya tatu na kuandika, eti mdogo huyu huyu bibi kizee ndio anampa maisha. Utakuwa na watoto wangapi utakapofikia umri wangu? Kama kila baba wa mtoto anakukataa, kwa nini unamng'ang'ania baba Tina Nilan? Kwa nini sio baba Fantasy? Huu ni udanganyifu. Posti ya nne akatuma na kuandika, bora kuwa star wa picha za ngono uliyefanikiwa ambaye unatakiwa kuliko kuwa mama wa watoto wawili uliyeshinda tuzo ya kukataliwa ukiwa na miaka 20 na kitu. Mwanamke mjinga. AKA kinyago wa mwaka. Posti ya tano nayo ilikuwa hivi: unaweza kuendelea kuposti picha zako za zamani na kila kitu. Nimetengeneza amani na nitatengeneza maisha yangu ya mbeleni. Posti ya sita akaandika, yote hayo yanapita na akili zake zinarudi. Akamalizia tena kwa posti ya saba, akamalizia tena kwa posti ya mwisho ya saba, ambayo alikuwa yeye na watoto wake Tiffah na Nillan, na kuandika caption inayosomeka, kila mtu hapa anaongelea karma. Ulijua kabisa ni mwanaume wa mtu na ana familia, lakini ukafanya ndivyo sivyo, ukapata mimba. Unahisi karma itanirudia? Karma itakurudia wewe. Mimi sijafanya kitu. Kama ulikuwa haufahamu karma maana yake, ukimfanyia mtu ubaya au kitu kibaya lazima kitakurudia tu kwa siku za baadaye. Hizo ni baadhi ya posti ambazo zina vijembe ndani yake alizowahi kuposti Zari pindi aliposikia Hamisa amezaa na Diamond. Hakuishia hapo bana, kuna kipindi Zari alimuita Hamisa mbu na Hamisa kukaa kimya, naye akamuita Zari pornstar, yaani mcheza filamu za ngono. Yaani walirushiana vijembe sana enzi zile, na this time baada ya Zari kuona Diamond kapata mpenzi mpya tayari kashaanza kurusha vijembe. Hii imerusha kwenye Snapchat ya Zari na kuandika hivi, aliandika maneno ya Kiingereza pale yanayosomeka, never get jealous when you see your ex with someone else. Because our parents taught us to give our used toys.
to the less fortunate. Yaani ina maana ya kwamba kamwe usipate wivu pale ambapo ukimwona mpenzi wako wa zamani ana mtu mwingine, sababu wazazi wetu walitufundisha midoli tuliokwisha tumia tuwape wale wasio na bahati. Hilo ni dongo ambalo Zari amerurusha. Sasa sijui amelengwa nani, na je, ndio utakuwa mwanzo wa bifu kati ya mpenzi mpya wa Diamond na Zari? Yani namzungumzia mpenzi mpya huyo Tanasha. Lakini bana, Zari alikubalika sana kwenye familia ya Diamond, na familia ya Diamond wako makini sana katika kuchagua wapenzi wa Diamond. Mfano Hamisa hakupatana naye kabisa. Kama unakumbuka kipindi kile ulipoachiwa tu ile video ya wimbo wa Yena aliyoimba Diamond Platnumz, ambapo video queen yake alikuwa ni mama watoto wake. Hapa namzungumzia Zari. E bana, ule wimbo na ile video ileta mtafaruko sana kwenye familia ya Diamond, hatimaye kuanza kutumia mashairi ya ule wimbo kama vijembe kwa Hamisa anayedaiwa kuwa hatakiwi na familia hiyo na kudai kuwa yeye ni mchafu, hajui hata kutandika kitanda. Vijembe vilianza kwa mama wa Diamond ambaye ni Bi Sandra kupitia ukurasa wake wa Instagram, kurusha picha ya Zari na kuandika maneno ya kumsifia zaidi na kusema kwamba Mama Latifa mwenye iena yake, mwanamke gaga kulisugua, mwanaume akirudi shati viatu kumvua. Naye Esma mdogo wa Monde hakuwa mbali, akamjibu mama yake kwenye hiyo hiyo picha kwa kucomment, he, kwenye usafi sasa Mama Tina mpongeza walahi, dada msafi huyo. Hayo ni maneno ya Mama Diamond na Esma katika harakati za kumsifia Zari na kumponda Hamisa. Na kipindi cha kati hapo pia kulikuwa na ugomvi mkubwa kati ya mama wa Diamond pamoja na Hamisa. Ikasemekana Hamisa kaitwa mchawi, mara wamepigana na kuvuliwa wigi. Yaani hizo zote zilikuwa ni purukushani za Hamisa kukataliwa kwenye familia ya Diamond. Sasa je, ni vipi hapo familia ya Diamond itampokeaje huyu Tanasha wa sasa ambaye ni mpenzi mpya wa Diamond? Dondosha komenti yako hapo pamoja na like. Mimi ni Mary Joseph kwa habari nyingine nzuri, usisahau kusubscribe. Nikutakie wakati mwema.